Hatuwezi tukawa na mtu anaongea maneno yake toka kichwani, hatujui kavurugwa na mkewe nyumbani, hatujui kavurugwa na nani, anakaa anapotosha Watanzania kwenye jambo ambalo lina maslahi makubwa ya taifa. Mmesikia hapa viongozi wetu manaibu waziri walivyoelezea kuanzia sekta ya ujenzi, sekta ya uchukuzi mpaka sekta ya mifugo, jinsi gani Watanzania wote watanufaika na bandari yetu pale ambapo itaboreshwa na huduma zitaboreka. Sasa unapoona hii IJ imeandikwa, sio kazi ya wanasheria peke yake. Ili nyaraka kama hii ya serikali ikamilike, wanasheria watahusika, wataalamu wa masuala ya diplomasia na mahusiano ya kimataifa watahusika, wachumi watahusika, wako wataalamu wa masuala ya usafirishaji na bandari watahusika, wako wataalamu wa kodi, wako wataalamu wa vyombo vyetu. Na nikisema vyombo hizi sio vyombo vya kabatini, viko vyombo vinavyosimamia usalama wa nchi yetu. Jambo hili haliwezi kukamilika wataalamu wote hao hawajajiridhisha kama lina maslahi kwa taifa letu. Ndugu zangu, swali la kwanza kabisa la msingi, je, makubaliano haya, je, mkataba huu ni sahihi? Jibu, mkataba huu ni sahihi kwa 100%. Swali la pili, je, taratibu zilizofuatwa kuingia na kuja kuuridhia bungeni zimefuatwa kwa usahihi? Amesema hapa Mheshimiwa Spika, zimefuatwa kwa usahihi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taratibu zote zimefuatwa mpaka bunge limeridhia. Na pale bungeni tunaongozwa kwa kanuni. Kanuni ya 107 inamtaka Spika anapowasilishiwa treaty and any international government iliyoingiwa na serikali, Spika aipeleke kwenye kamati. Na kazi hiyo Mheshimiwa Spika aliifanya na hakuipeleka kwenye kamati moja, aliunda kamati ya pamoja iliyoundwa kwa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, the Public Investment Committee, ambayo mimi ni mwenyekiti wake, na kamati ya miundombinu ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Moshi Kakoso. Ikaundwa kamati ya pamoja na mimi nikapata fursa ya kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo ya pamoja. Tukafanya kazi kwa zaidi ya wiki moja. Kamati ikapokea maoni ya wadau, wako Watanzania wengi walituma maoni yao, na yote yalipitiwa na yalizingatiwa wakati kamati inaandaa taarifa. Na tarehe 10 mwezi wa 6 kamati iliwasilisha taarifa yake bungeni na wabunge walijadili na kuridhia makubaliano haya. Liko swali moja linawezekana likawa si la kisheria wala humu halipo, lakini linaulizwa, je, bandari imeuzwa? Jibu ni hapana. Hii nyaraka ukiisoma pamoja na mingine nitaelezea hapo baadaye, hata lile neno moja la sell, la kuuza, kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa mwisho halipo. Haya ni makubaliano ambayo baadaye nitaeleza malengo yake ama objective yaliyofanya makubaliano haya yaingiwe. Liko swali linaulizwa, wakija watapewa ardhi yetu? Jibu ni hapana. Ukisoma ibara ya kwanza A ya IGA hii inaeleza kabisa, inapotoa maana ya land rights, inapotoa maana ya haki ya ardhi kama inavyoelezwa kwenye ibara ya 8 ya mkataba huu, inasema wazi kwamba haki za ardhi excluding ownership of land in Tanzania, kwamba haki za ardhi atazopewa akija haitohusisha umiliki wa ardhi ndani ya taifa letu. Kwa jibu lake, hakuna sehemu yoyote ambapo akija huyo mwekezaji. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa kwenye neno mwekezaji naomba niseme kwamba Kiswahili kimekuwa maskini wa maneno, na nitaeleza hapo baadaye, kwa sababu wako watu wengine wanaanza kuzungumzia ubinafsishaji. Hakuna ubinafsishaji unafanyika bandarini, sababu ubinafsishaji maana yake rahisi ni kuhamisha umiliki kati kutoka kwenye sekta ya umma kwenda kwenye sekta binafsi. Jambo hilo haliendi kufanyika. Na hata unapozungumzia uwekezaji, uwekezaji nao una maeneo mengi, uko upandishaji, uko uendeshaji, uko ubia, yako mambo mengi sana ambayo naamini kabisa Katibu Mkuu serikali huko tunakoelekea itakaa na wataalamu wa Kiswahili kukiongezea Kiswahili chetu maneno ili mambo mengine asitengeneze taharuki ambayo haipo.
Lakini ukweli ni kwamba watapokuja hao wawekezaji hawatokuwa na umiliki wa ardhi. Lipo swali, je, miradi hii imeanza au haijaanza? Jibu lake, miradi hii bado haijaanza. Ukienda kwenye Intergovernmental Agreement ibara ya kwanza A ukurasa wa 8 inaeleza wazi vitu vinavyoitwa early project activities. Yako mambo ya awali ambayo mtu yoyote kwa kuwa kule kwenye ibara ya 5 atapaswa kuwasilisha maandiko yake ya mradi, anapaswa kuyafanya. Lakini ukienda kwenye ibara ya 5.2, ibara ya 5.3 inaeleza wazi kwamba hakuna mradi utakaoanza mpaka host government agreements HGAs na project agreements, kwa maana mikataba ya miradi itakapotiwa saini, na jambo hilo bado halijafanyika. Iko swali, miradi ipi itatekelezwa? Na nimeambiwa ndio swali kubwa sana linaloulizwa huku nyanda za juu kusini. Je, bandari zote zimetolewa? Jibu ni hapana. Ibara ya pili, ibara ndogo ya kwanza inatoa objective ama inatoa malengo ya kusainiwa kwa IGA hii. Inasema wazi na maneno yale yanayotangulia, is to set a legally binding framework of areas of cooperation for the development, na maneno mengine yanaendelea. Nia pekee ya kusaini IGA hii, kama nilivyosema, miradi haijaanza na miradi haitoanza mpaka mikataba mahususi ya miradi isainiwe. Nia pekee ya IGA hii ni kuweka msingi wa kisheria wa mazungumzo ya kuelekea kwenye miradi itayoenda kutekelezwa pale bandarini. Uwajibikaji kwa umma. Mnaona hapa juzi nilimwona Mheshimiwa Spika anazindua madarasa yamejengwa na mamlaka ya viwanja vya ndege. Uwekezaji huu ukija, misaada kwenye mashule yetu, kwenye hospitali zetu, madawati yetu, afya imelindwa na mkataba huu. Atalazimika kutoa huduma kwa jamii inayozunguka kwa kupitia ibara ya 13. Lakini ibara hiyo ya 13 inalinda ajira zote za Watanzania. Na hapa mniruhusu nisome maneno yaliyotumika katika kuhakikisha ajira zote za Watanzania wanaofanya kazi kwenye bandari yetu na maeneo mengine zinalindwa pale ambapo uwekezaji utafanyika. Na kwenye eneo hili wanasheria wanafahamu tofauti ya neno will na neno shall. Tofauti ya lile neno will lililotumika kwenye ibara ya 4 pale ambapo serikali yetu inatakiwa kumtaarifu kwa ridhaa yake, will haina legal obligation kwamba kutakuwa na miradi. Kwenye ibara ya 13 limetumika neno shall, na ibara hii inasema the relevant project agreements 13.1 shall include provision relating to the following. Ukisoma C ama C inasema commitment of the project company with respect to retention of existing jobs, employment of Tanzanian nationals, and training and development programs for such Tanzanian employees of the relevant project company. Haijakomea tu kusema kulinda ajira, lakini imeendelea na kuelekeza lazima mafunzo yafanyike. Maana kama inaweza kuletwa kifaa pale bandarini ambacho Mtanzania hana uwezo nacho, mwekezaji angeweza kusema hiki kifaa hakuna mfanyakazi wa Tanzania anaweza kukiendesha, nitaleta mgeni. Lakini ibara hii ya 13 imembana, kama hana uwezo apewe mafunzo, awe na uwezo afanye kazi kwenye taifa lake. Lipo swala la ukomo, lipo swala la mkomo wa mkataba huu, na wanaopotosha wanapenda sana kutafuta kasehemu kadogo, lakini vile vile wanadundadunda kama kitenesi. Labda mimi peke yangu ndio niliwasikia, maana mwanzo walianza na miaka 100, baadaye wakahama wakaenda maisha yote, kila wakati wanakuja na jibu tofauti. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, mkataba huu unao ukomo, na ukomo umeelezewa kwenye ibara zifuatazo. Iko ibara ya 5 ibara ndogo ya 4. Ibara ya 5 ibara ndogo ya 4 inasema kwamba mkataba huu ikifika miezi 12 na hakuna makubaliano yoyote yaliyofanyika kutekeleza mradi wowote, basi mkataba huu utakuwa umefika ukomo. Lakini eneo lingine, ibara ya 23 ibara ndogo ya kwanza inaelezea wazi kwamba yako mambo mawili yakifanyika, mkataba huu utakuwa umefikia kikomo. Jambo la kwanza ni kama miradi inayotekelezwa itafika kikomo. Jambo la pili, kama mkataba ule wa mradi unaotekelezwa, na nilisema pale awali hakuna mradi uliotekelezwa sasa kwa sababu mkataba wenyewe wa miradi hakuna uliosainiwa. Ikifika wakati wa kusaini mikataba ya utekelezaji, mikataba ambayo itakuwa na muda maalum wa utekelezaji, ikafika mwisho ule muda maalum, basi na mkataba huu nao utakuwa umefikia ukomo. Kiko kipengele cha 23 kipengele kidogo cha 4, na chenyewe ni kipengele pendwa sana, na kila anayekisoma anakisoma nusu, anakomea katikati. Kipengele hiki lazima ukikisoma ukisome na maneno yote, hasa yale maneno ya pale mwisho yanapoanzia notwithstanding the foregoing, any dispute between the state parties in respect of such circumstances shall be dealt with in accordance with the requirement of Article 20 of this agreement. Kipengele hiki cha 23(4) kama wanavyopotosha kwamba hakina ukomo, hiki ni nacho vile vile kina ukomo, na ndio maana hapa nilipopasoma panaelezea kwamba ikifikia hapo watarudi kwenye ibara ya 20 ambayo inaelezea jinsi ya kutatua migogoro na mkataba huu utafikia ukomo. CCM oye! Swala la ukomo, mkataba huu una ukomo na nimeelezea vizuri ibara zote 5 ibara ndogo ya 4, 23 ibara ndogo ya kwanza, 24 ibara ndogo ya 4 na ibara ya 14, zote zinaelezea ukomo wa mkataba huu. Swala la migogoro na usuluhishi wa migogoro, CCM oye! CCM oye! Hivi kutakuwa na mkataba usiokuwa na usuluhishi wa migogoro? Hata ndoa yenyewe na usuluhishi. Si ndio maana kuna mshenga. CCM oye! Ibara ya 20 inaelezea kinagaubaga jinsi migogoro itavyotatuliwa, na kwa kuwa huu ni mkataba wa kimataifa kama nilivyosema, kutokana na Vienna Convention, inashauriwa ama inaelezewa kwenye mkataba huu kwamba diplomatic channels, tutafute usuluhishi wa kidiplomasia katika kutatua mgogoro inayojitokeza. Na katika hili niseme wazi kabisa, ibara ya 20 ibara ndogo ya 3 inaeleza wazi kwamba inapotokea mgogoro, kwa sababu mkataba huu umesainiwa baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Tanzania, umesainiwa na Emirate of Dubai kwa niaba ya Dubai, basi inapotokea mgogoro patafutwe neutral ground, itafutwe eneo ambalo halijalalia upande wowote, ili suluhu hiyo iweze kuwa inatenda haki. Niipongeze serikali, niwapongeze wana Nyanda za Juu Kusini kwa kusimama pamoja katika kutetea maslahi mapana ya taifa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mkataba huu unaruhusu kufanya marekebisho. Maana wako watu wanadhani kwamba baada ya kusainiwa mkataba huu basi ndio umeandikwa, hautokaa uguswe. Ibara ya 22 inaeleza wazi kinaga ubaga kwamba nchi hizi mbili kwa wakati wowote zikihitaji marekebisho, ibara ya 22 imewekwa kwa ajili ya kuhakikisha eneo lolote wanalohitaji marekebisho, basi watakaa kwa pamoja na watafanya marekebisho. Na ndio maana ninasema wazi kwamba Kiswahili kimepungukiwa maneno. Kinachoenda kufanyika pale bandarini ni kuingia concession agreements. Sasa concession Kiswahili chake nimetindikiwa. Panaenda kuingiwa mikataba mingine ya upangishaji, mingine ya uendeshaji.
Hii ni K News habari.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.